Maafisa wa sekretarieti wanawafuata kuhakiki hizo mali, wanafikiri kwamba labda msimamo wa sheria unawazuia viongozi kumiliki mali, lakini sheria ya maadili ya viongozi wa umma haimzuii kiongozi yoyote wa umma kumiliki mali. Kiongozi yoyote au mtu yoyote kama Mtanzania ana haki ya kufanya kazi halali na kujipatia mali kwa kadri inavyowezekana. Kiongozi wa umma kama raia mwingine wa Tanzania ana haki ya kumiliki mali chini ya ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inatamka kuwa kila mtu anayo haki ya kumiliki mali na kupata hifadhi ya mali yake aliyonayo kwa mujibu wa sheria. Kinachokatazwa na sheria hii ya maadili ya viongozi wa umma ni kiongozi kutumia wadhifa au cheo chake kujilimbikizia mali au kujinufaisha kiuchumi. Kwa hiyo pale ambapo kiongozi itaonekana baada ya kuingia madarakani ametajirika ghafla na chanzo cha utajiri wake hakielezeki, basi sheria ya maadili inawataka viongozi waliokubali kuwaongoza wananchi wawe wazi kwa kuorodhesha mali zao wanazomiliki, thamani ya mali hizo na jinsi walivyozipata, kwamba hii mali kama ni gari umenunua imepatikanaje, kama ni ardhi umenunua imepatikanaje. Sio labda kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa una amri juu ya viongozi walioko chini yako, unatumia yale madaraka yako kuelekeza, kwa mfano serikali ya kijiji fulani nipatieni shamba kwa ajili ya kilimo. Kwa hapo inaonekana kiongozi ametumia madaraka yake. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuelezea hizo mali zimepatikana kihalali kwa mujibu wa vyanzo vinavyoonekana vya mapato ya kiongozi husika. Inatamkwa chini ya fungu la 9 kifungu kidogo cha 4 kwamba mali au rasilimali yoyote anayopata kiongozi wa umma ambao haitokani na mapato yake, zawadi ama mkopo, kama inavyokubalika katika maadili ya viongozi, itahesabika imepatikana kinyume na maadili isipokuwa kama itathibitika vinginevyo.